Hey guys, my name is Bullet Olv, the heavyweight. Manzee walisema wanasema nilikuanga chairman wa wanaume, but sasa wanasema mimi ndio chairman wa Udaku Eldoret. So leo tuko hapa na msanii. Leo tuko ndani ya Tubonge Show. Tuko na msanii. Nataka ajiintroduce tumjue leo, tujue story yake na tujue anafanya nini. Ni aje bro?
Fiti sana.
Naitwa nani?
Naitwa Shiva.
Shiva.
Yeah, Shivlens.
Oh, anaitwa Shivlens. Na unajua watu wengi wanatamani sana wajue Shivlens ni nani, but watu wa LD najua wasee wanamjua jua huku. Jamaa anajulikana. So Shivlens ni nani kwanza?
As in Shivlens ni trapper, as in I'm a trap boy, as in mi hupenda music mostly, no wonder najita Shivlens.
Oh, Shivlens. Shivlens anapenda music venye umesikia. So unafanya nini unafanya ngoma aina gani?
As in mi hupiga trap, as in trap music, rappers, I'm a rapper man. I believe in rap.
Unasema una rap huku nje.
Kabisa.
Okay. So watu wase wangependa huku kujua wangependa kusikia ukirap, then watoe comment hapo chini waseme msanii akoje. Yeah.
Sawa, unasema unajaribu kumaanisha nizaguza kidogo.
Upige freestyle, upige freestyle.
As in freestyle.
Yeah. Kakapela.
Ati life ni clean though ulikuwa na maganje, mi ndo nilikuwa na hizo ngwa ngwai wazing, mi ndio mzimbi ting play down, mi ndio king, siaminiki jina miliki. I'm sorry ulikuwa mejibini, siaminiki jina mili. I'm sorry ulikuwa mejibini, life ni clean though ulikuwa na maganje, mi ndo nilikuwa na hizo ngwa ngwai wazing, mi ndio mzimbi ting play down, mi ndio king, siaminiki jina miliki. I'm sorry ulikuwa mejibini, siaminiki jina mili. I'm sorry ulikuwa mejibini, buda ni shiv na feel ni community stori za vita ndio nimeroll na feel ni kama ficha jini kanisa bro nimeroll na feel ni kama fi kama una show mafemi ndo king king Samuel Lisa mtoi wa diva Shivlens ndio nimekuwa mna mita juu kwa giza buda na feel ni kan nimededemishwa juu nimezima buda ni ngori bro na dauzidi juu niko busy bro ngori bro na dauzidi d juu niko busy.
Hey bro, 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 bro. Hey, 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 hey. Jamaa nataka kutulaunchia album hapa. Lakini sana, hey, una rhyme buda. Una rhyme buda. Hey, ulikuwa unataka kulaunch album.
Zae zae nile as in me I believe in rap na hiyo ndo life as in me uaminia, hiyo ndo kitu mi napenda as in ningependa sana asua hadi huko malimuko munijue I'm in E-town Eldoret, I mean mi ndio trap boy, my jina ni Shivlens, so msijali tuko pamoja bado juu by the time being tuko karibu kupatana na ndawa show up juu hiyo ndio nimeanza ndio nimekaa miani na ndawa show up niko na more than.
Msanii anasema ndiye anakam na umeona msanii ni mkali, msanii ni mngori. But kama uamini, kama umependa hiyo rap, kama umependa nini, manze unaweza comment hapo chini utuambie venye kunaenda. So Shivlens wangependa kujua Shivlens sasa ni nani, ametoka wapi na alianza usanii lini. So sijui kama unaweza tuambia, unaweza tuguzia hapo.
Shivlens ni jina yangu ya usanii na hiyo ndio as in hiyo ndio jina mi naaminia, hiyo ndio jina mi hutumia na haswa saizi mali niko hapa niko Eldoret. Mi natoka Eldoret, so msishangae Shivlens ni nani. Shivlens ni msanii kutoka Eldoret, ama trap boy na nawapenda sana na nawaamini for what I know. Niko karibu kukuja huko na tutapatana. We gonna do more.
So ngoja kwanza, unajua sana najiuliza, huyu jamaa ana rap kwanza, si ati ana rap na kizungu, si unajua venye kizungu ni ngori huko wase wa ghetto, kila msee unasikia tu anaimba na sheng. Wewe umeamuaje na kizungu bro?
As in kulingana na mimi, though I'm not learned anymore, but chenye mi naamini, I believe in what I do. Kizungu bado ni best sana. Kwa nini? As in wakati una rap mostly na kizungu huwa na feel nikuwa fiti sana na bado na enjoy mbaya sana, huwa nasikia nikiwa fiti sana. Juu hiyo ndio my lifestyle.
Umesema hiyo ndo your lifestyle. So na niulize, kuna ule tu msanii huwa anakuanga amekuinspire ama ni unaweza ama hakuna?
As in lazima iko. As in tukianza niko na wasanii wawili wenye ninawaaminia, niko na wasanii wawili wenye naamini sana. Haswa nikianza na Octopizzo, Pizzo de my king there, na bila kusahau, na bila kusahau kiongozi kwa jina la OG, mtu ni Khaligraph mwenyewe.
Unasema Pizzo de na namba 8. Nasema Khaligraph. Champez.
Hao ndio watu mi hupenda as in, na si hao peke yake, bado napenda pia hao wengine, but hao ndio watu walifanya at least pia mi ni come up na hiyo idea ya kuwa naweza do a music na nikagundua pia music inafanya.
Umesema hao ndo walifanya hadi ukajua kama kumbe unaweza fanya music. So na ni challenges gani una face kwa industry?
As in kwa industry Challenges mi huface ni as in ukiwa msanii mdogo, as in kama saizi venye ndio tumeanza, aswa for me venye nimeanza hivi, as in challenges ni unapata mtu haujiamini, hauamini chenye unafanya, haujiamini aswa, haujiamini kabisa, na hiyo kukosa imani ndio unapata ukiwa msanii hauwezi enda far, hauwezi juu hata hutaki kujulikana sana hiyo design juu haujiamini chenye unafanya, but ukiamini chenye unafanya, even God knows.
Okay. Hapo kwa kusema God knows, unajua leo ni Sunday, so unaenda church ama?
Mi naendanga church. The Church of Jesus Christ of Latter Day Saint. I'm a Latter Day Saint, I mean.
Hiyo ni jina ya church ama?
Hiyo ndio jina ya church.
Okay. So wasee wange una niulize, ni msanii mgani ule mwenye tu unajua hii swali na huwa naulizanga kila msanii mwenye huwa anakuja kwa interview.
Yes.
Ni msanii mgani, msanii mwenye hata akikuja, unaona hapo kwenye unaishi hapo kwa geti yako. Si umesema una stay Huruma ama?
Kabisa.
Yeah. So msee akikuja, huyo msanii akikuja hata hapo nje ya gate aanze kuperform, hauwezi tokea.
Msanii mwenye akiweza kuja.
Hauwezi tokea, hauwezi enda show yake. Hata akuwa ana perform hapo nje ya gate yako.
Ah, 69.
Umesema 69 hata atoke majuu akuje hapo nje, huwezi fanya kitu.
Ah. Mi niko tu.
Umesema wewe huwezi tokea.
Ah, sidhani. Siwezi kuwa na hiyo pupa, hata siwezi kuwa na mbio sana.
Aya, na hapa Kenya?
Hapa Kenya msanii
Msanii tu.
Hapa Kenya Wakenya, Mkenya lazima niende hata kama atafanya mchezo lazima tu nitokee.
Umesema una support ya Kenya.
Kenya.
Nyinyi ndio wale mnasema play KE music.
Kabisa.
Okay.
Hapo sasa.
Okay. Na ni support gani ungependa kupata kutoka kwa mafans ama watu wanaochi watawatch hii video?
As in support mi naweza taka ni as in mfollow your music, na those bado sijaitoa, but as soon as I'm going to do it nadhani itakuwa fiti, na naweza taka sana wakati mna like, bora msisahau hapo wakati una like hapo usisahau kusubscribe, ako kakengele unaguza hapo, venye unafanya hivyo sasa hapo ndivyo mimi kama msanii bana nasikia mambo inaenda.
Unasema akifanya hivyo atakuwa amekusupport sana.
Akifanya hivyo atakuwa amenisupport sana juu as in sisi kama wasanii unapata sisi wasanii wadogo huwa hatujiamini. Na wanda nasema kama unajiamini na unaamini chenye unafanya, God will bless us.
Okay, na niko na swali hapa inaweza kaa personal ama sijui utaichukulia aje. Niulize, saa hii uko na wife ama uko na dem, una date ama unaenda
As in for real wife bado. Wife bado juu sidai sioni kama nitaka kurush hii maisha. Nataka ikuje venye God mwenyewe amepanga, but niko na baby mwenye naamini, mwenye najua she's my one in a million. So,
Umesema one in a million, ni kumaanisha unampenda ama juu nimesikia juzi wanasema ati ukiambiwa you are one in a million ni kumaanisha mademu wako uko nao wengi unawacheza ama wako around 1 million, sawa, yeye ni mmoja wao.
As in hiyo 1 million, kulingana na venye mi na believe, as in hata kama niko nao milioni 1, hata kama niko nao 1 meter, as in yeye ndio dem imani yangu iko kwake sana. Though niko nao wengi na lazima nikuwe nao wengi, mtu asikuchoche akakwambia ati oh, ati ni wewe tu sina mwingine. Ah, nimekuwa na wengi na wanda nimegundua wewe ndio roho yangu inapenda. Juu kama ni ku like, I like more but I love more.
Okay. Na hapo hapo kwa mapenzi bado nataka tusalie tu hapo. Unajua hapa pia on Monday huwa tunafanyanga loyalty test, tunaangalia kama msee ako loyal ama na hayuko loyal. So kulingana na wewe tungependa umtaje udem tuone kama ajue anapendwa kwenye yako. Unaweza mtaja?
Udem mi nampenda na mali yako akiniona ananijua na anajua nampenda, but sidhani kama naweza mtaja juu sidhani, sijui roho yake iko aje, but for me I believe in her.
Umesema huwezi mtaja. Yaani hapo in short umesema huwezi mtaja.
Siwezi mtaja. Hapo siwezi mtaja.
Umemea pembe.
Ah, hapo siwezi mtaja, but mali yako anajua nampenda.
Umesema ye mwenyewe anajua anapendwa.
Yeye mwenyewe anajua.
Hata huwezi leta first letter ya jina yake?
First letter ya jina yake inaanza na the same na yangu.
Wow. Sasa tuseme inaanza na sh ama s ama?
As in saa in my real name, najua Shivlens hiyo ni jina ya usanii. Alafu sasa niko na saa jina yangu.
Aha.
Jina yangu mimi naitwa Evans.
Hiyo yenye ulipatiwa na mzazi?
Hii yenye nilipatiwa na mzazi. So kwa hiyo jina Evans, jina yake inaanza na hiyo letter E.
Umesema yake pia inaanza na E.
Inaanza na E.
E, Evelyn.
No.
Wacha ikuwe story ya siku ingine. So tulikuwa tu bado wacha turudi kwa music. Niulize, umesema na hakuna msanii huwa anakuboi, hii msanii mwenye huwa amekuboi Kenya?
As in wako, but siwezi wataja.
Okay. Na apart from music unafanyanga nini juu we bado ni upcoming?
By the way, apart from music, mi ni mpishi. Hadi nilidhani hiyo ndio talent, nilikuwa mpienga juu. Mi ni mpishi by the way.
Umesema
Juu nakumbuka life nimepitia by the way, nimekula kula tu shida shida hapo ni nini. Mi hadi nishaizoa. As in wale wenye as in wale wenye hawatambui kuzoa, as in nishai act kama shefa, ndio baadaye nikuje nijigundue nishaizoa.
kuzoa ni nini? Unajua mafans wengine hawajui. Ngoja. Ngoja kwanza. Unajua hii show inaonewanga na watu wengi. So wengine hata wajui shefa ni nini. Mimi naweza elewa, cameraman anaweza elewa, but watu wengine hawawezi jua shefa ni nini.
As in mshefa ni as in machokora chokora mtaani, wale ulala nje ulala hoi nini hivyo, hauna mchoro, we uko tu nini, life yako ni hivyo. But for me, after nimejigundua ile God akanitoa huko hivyo kwa hiyo life nini nini, akan show up akanionyesha hapana, kuna kitu naweza fanya nini nini. Hapo ndio niligundua pia upishi inafanya juu by the way, hadi saizi upishi ndio mi kazi huwa inanilisha mostly, but music hiyo ni kitu ili come up to, hiyo ni talent, hiyo ili come up. Unajua in life tuko na talent na tuko na hard work. For me music is my talent, upishi it's my hard work.
Umesema upishi tu iko hapo, ni yani ni kitu unapenda kufanya.
As in, hiyo ndio kitu inanilea sasa, hiyo ndio kitu mi hufanya mtaani, hiyo ndio shughuli inafanya nikule moja mbili hivyo hivyo nini nini.
Ukingojea mziki ijipe.
Na bila kusahau bado usisahau pia udonda, mi ni donda vibaya sana, huruma matatu.
Umesema unadandia gari.
I'm a conductor, I mean.
Nyinyi ni wale mnatufanyianga hivi.
Hapo.
Mnatufanyianga hivi. Sisi nadhani ni nini, kumbe unadhani 30 bob ama kumbe ni 60 hivi. Ni nyinyi sasa.
Hao ndio sisi.
Okay. So hey, ni kumaanisha unafanya kazi mingi sana.
As in for me lazima tufanye hivyo juu aswa mimi nikikosa tu kufanya kazi hata siku moja hivi naweza wahangaisha vibaya sana juu ndawaibia nyinyi, ndakuja huko nitawatoka mimi.
Unasema utawatoka. Okay.
Na saa juu nadai kuishi life fiti, nadai kuishi maisha marefu, hiyo design. Unajua ni sawa na venye uliambiwa ukiheshimu mzazi unabarikiwa na God pia unaishi maisha marefu. So ukiheshimu vitu za watu pia unabarikiwa na unaishi maisha marefu.
Okay. So nilikuwa nauliza ni nini inaitwanga aje? Ni nini umeona unaweza achieve na hii music kama umeachieve nini na hii muziki?
As in me in music, as in na wish kubuy nyumba. Hizo ndio dream zangu. As in after hapo God mwenyewe anajua. But mi nawishingi tu, sidai nijenge ati ninunue sijui nini. Nadai ni buy nyumba, kubuy nyumba.
Unasema unataka tu kubuy home.
Ni buy home.
Okay. So wale unaona muda tunaendelea kutupa kisogo. Ni nini wale wase wenye wako home ungewaambia aje?
As in wasee wenye wako home, mi naweza wa big up tu niwaambie for what you are doing, you just keep doing it. Na unaweka imani mbele pia, at least unajua God pia, God is the key. Mtu asikudanganya ati oh, education sijui education is the key. Sasa ukiniambia ati education is the key, ndio sijakataa. Kusoma pia ni best juu at least kuna vitu haukuwa unaelewa moja mbili nini, lazima uelewe, but mtu asikudanganye ati education is the key. Sasa wakati
Umesema bila masomo unaweza fanya kitu.
bila masomo bado unaweza fanya kitu. For me, I'm not learned. Yeah, for real, I'm not learned.
Okay. Na kwanza unanirudisha tena kwa nini sasa?
But I can do music.
Ulifikia wapi kimasomo? Juu umeinsist hiyo maneno ya you are not learned.
Kwa hapo kwa kimasomo hapo for real, for real, mi hata Raimo sikumaliza hiyo design.
Ulifikia wapi? Unasema hukumaliza na hii kizungu yote.
As in mi Raimo, as in mwalimu wangu ndio anajua story yangu juu hapo hapo tu ndio tuliachania for nikirudi kumbuka kidogo mambo ya shule, hapo ndio nakumbuka By the way, mi niliachia shule Raimo. Siwezi waambia ni daro gani, but mi nakumbuka niliachia shule Raimo na hapo ndio life ilinipeleka hivi hivi. Na wanda nawaambia nishaikuwa mshefa. Mshefa ni hiyo life nimekwambia hapo ya home street nini nini hivyo hivyo without nothing to do, hiyo design.
Okay. So ungependa mafans wa wenye wako hapa, wenye wanatutazama ama wenye wana nini wafanye nini? Wasifanye nini yenye ulishaifanya kwa maisha ukaishi kuregret kwa maisha, umeregret kwa maisha yako yote?
For me chenye naweza waambia, naweza wa big up tu na niwaambie kwa kila kitu chenye unafanya, hata kama ni wizi unaenda, hakikisha uko na imani kwanza, juu bila imani nothing you gonna do. Bila imani hakuna chenye unaweza fanya, but siwezi waambia ingine more. Imani mtu wangu.
Okay. Kuna wasee unaweza big up ama unaweza tumia shout out?
Yeah, kuna wasee naweza tumia shout out kama acha nianze na mtu Trash Pin pale Nairobi. Yeah, ni kijana wangu mbaya sana, pia ni trapper chini ya maji. Tumekuwa naye hapa E-town moja mbili, hadi tulikuwa tunaishi naye keja moja moja mbili hivyo hivyo. So naweza big up nikwambia Trash Pin, hapo mali upo, don't give up my friend, juu hii kitu ni yetu na lazima tu make it. Na as in kwa wasanii wale wakubwa wakubwa, aswa Mr. Khaligraph, Mr.
Umesema?
Khaligraph Ankolo, I big up yourself maji, juu wewe ndo as in nikisikia sauti yako mi feel so fine. Kwa nini? Juu after nimekuona hivi ndio unafanya nikumbuke, oh, kumbe pia kuna marapa wengine kama kina TK. Ah, yeah, hapo sasa.
Umesema yeah. Okay.
I love you brother.
So nataka uambie wasee wanaweza kupata wapi, wapatie social media handles zako na kwenye wasee wanaweza kupata tu.
Aswa mi kupatikana si ngumu, as in unaweza nipata most for now, bado kuna vitu bado na shughulikia ndogo ndogo nini nini, so kwenye wanaweza nitaka sana for now najua watanikosa, but very soon kuna shughuli fulani tu imeniweka kidogo, but nikimalizana nayo hapo mneti mtakuwa mnanipata hapo vibaya sana.
Umesema utawasumbua.
Nitawasumbua hapo vibaya sana. Najua kuna msee amengoja nimwambie oh, unaweza nipata kwa www bado hapo bado, but kuna shughuli kidogo tu ina ni nini, but msijali, bado tuko pamoja juu hii ni kazi yenyu na wafanya, hii ni kazi yenyu naifanya, hii ni kazi music ni kazi yenyu na lazima niifanye hivyo cause it's my talent.
Okay. Umesema bado hujafikia hapo. Nia.
Yeah. Hard work ni upishi. Na pia mkipata kazi ya upishi hapo mnaniita juu I'm the doctor Machapo. Yeah, I always spin it. So don't worry, I'm back here, you see me.
Okay. Mwenye ako na kazi ya upishi manzee, mwenye anataka kupikiwa, maybe ako na event ya kupikiwa, ako na kitu yote tu ina relate na upishi, manzee uta comment tu hapa ama uni DM, mi ndakupatia na ku link up na msanii then mubonge hapo. Sasa nataka waambie wasawa subscribe kwa hii channel yetu inaitwa Wazito TV 254.
Yeah. Kama kawaida, don't miss it. Fanya hiyo kitu. Subscribe, link kama kawaida. Usisahau kufinya hiyo kengele, hiyo kengele iko hapo hivyo. Na wakati una subscribe kuna kitu wewe una share. Eh? Ah, after umeshare si wewe unajua what next. Usikose kufanya hivyo bro, juu wakati unafanya hivyo then unatu big up. Na mimi kama Shivlens naomba sana mfanye hiyo kitu juu wakati mnafanya hivyo mnaniita na niko karibu kufika juu tuko kwa road tunangojea ndae, kuna ndae inatoka na hapa nyuma. Ikifika hivi tunakuja huko. So usisahau ku subscribe, kushare, kulike. Anza na like kwanza saizi, na hiyo kengele iko hapo usisahau ku ring it. Ring it kama mara 8.
Okay. Manze, it's your boy Bullet V na leo nimekuwa hapa na tumepiga piga story na huyu Shivlens na amesema mkiwa na nini mnamshow support nasi tashukuru, nasi natashukuru pia sisi pia ukisubscribe kwa hii channel yetu Wazito TV 254 then nikidhani imeishia tu hapo, iko poa.